Tamati ya Mr Love Bite Gang Lava Lava, kama ni mwanzo na kama ilikuwa inatafutwa mwisho, basi katika lebo ya WCB, kwa sababu kwa hatua hii ambayo tayari tunaisikia kama hayuko sawa kimaongezi na Sallam SK S Mendes, boss kubwa wa kibiashara, lakini kichwa cha Diamond Bwana Nasibu katika upande wa soko la kimataifa katika biashara. Kwa sasa hivi Sallam SK katika msanii ambaye anaona anaingiza hasara, lakini pia haleti faida katika mziki ambao yeye kama yeye anahitaji aweze kupata pesa na maisha yaweze kuendelea katika lebo ya Wasafi, iweze kuwa na dimandi kubwa sana, lakini pia iweze kuwa ni lebo ambayo ni lebo ya kibiashara zaidi na zaidi. Sasa hivi Lava Lava amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwisho tena ambao sasa hivi wameonekana kuwa wanaendelea kudrop zaidi na zaidi. Yani imefikia wakati Lava Lava anashindwa hata na Ibra wa Konde Music Worldwide, yani anashindwa kibiashara, sio katika shows, lakini pia sio katika kuingiza mapato katika mitandao ya kijamii. Ibra wa Harmonize ameonekana kuwa anaingiza pesa ndefu sana kushinda hata Lavalava ambaye yupo kwenye lebo kubwa, lakini uingizaji wake maokoto umekuwa ni mchache. Hivyo Lavalava kwa asilimia kubwa ndani ya mwaka huu, kubali ama ukatae, Lavalava ukisikia Lavalava is out of WCB of Wasafi Classic Baby, basi ni muda ambao inabidi kama Lavalava kama ni kuachwa asepe, basi ni wakati na airtime nzuri sana, japokuwa amekuwa na mchango wake binafsi kwa wasanii wenzie, kwa sababu kumefikia wakati ambao alikuwa anachangia ideas za hapa na pale, lakini kwa muziki wake kama yeye ameshindwa kujibeba, lakini pia ameshindwa kujitengenezea brandi yake kuwa kubwa kibiashara na kuonekana kwamba anakuwa ni mzigo katika lebo ya Wasafi.